Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Magreth Eugene. Mimi ni mke, na kwa kutulia katika Bwana Mungu amenipa mume wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mume wangu nipo naye. Kwa hiyo mpenzi, popote pale ulipo, naomba usimame upunge mkono. That's my boy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tulia kwa Bwana, atakupa wa kufanana. Si unaona alfajiri hii tuko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usijichanganye. Haleluya. Mungu ametubariki, tuna watoto wanne. Tuna vijana watatu wa kiume na binti mmoja. Tumeokoka katika Yesu, tunaishi kwa furaha. Haleluya. Kielimu Mungu amenipa neema, shule nimeenda kwa kiasi kidogo, sio sana. Haleluya. Degree ya kwanza nimesoma uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ya pili nimesoma usimamizi wa fedha IFM. Wakati huu naishi kwa kipawa changu nikimtumikia Mungu kwa zawadi asili ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu apewe sifa. Moja kwa moja turudi kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ni maisha ya kijana kiroho. Sasa leo nitafundisha kama mwalimu, alafu nitafundisha kama mama. Si unajua Biblia Mithali sura ya kwanza mstari wa 8 inasema sisi kina mama ndio tunatunga nini? Sheria. Sheria siku zote ndio inalinda nidhamu popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati nitazungumza kama mwalimu na kuna wakati nitazungumza kama mama. Ukiona kama unashindwa kuandika, yani kabla ya kupanda hapa nimemtumia notice zote mwenyekiti, anazo. Kwa sababu nimeziandaa vizuri na nimeona nisisahau, nimeshamtumia kabisa mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo anazo, mnaweza mkamcheki akashare na nyinyi baadaye, sio sasa hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko very clear. Mwambie jirani yako liko very clear. Linasema ya kwamba sisi tumeagizwa tuwafundishe vijana muwe kielelezo, uwe mfano katika mazingira yafuatayo: usemi, mwenendo, upendo, imani, usafi. Ukiwa kielelezo, ukiwa kielelezo, ukiwa mfano, kuna vitu hutavifanya maishani mwako simply kwa sababu unamjua Mungu alafu unampenda Mungu. Kwa sababu unamjua Mungu na unampenda Mungu. Sasa tunapozungumzia maisha ya kijana kiroho, inamaanisha tuwe kielelezo katika kila mwenendo wa maisha yetu. Kibiblia, mwenendo manake ni matendo yanayopaswa kufanywa na mtu akiwasilisha mapenzi ya Mungu katika mwenendo wake. Kwa hiyo kibiblia tukizungumzia mwenendo ni kwamba ni matendo yanayopaswa kufanywa na mtu anayemwamini Kristo akiyawasilisha mapenzi ya Mungu maishani mwake. Hiyo ndo maana ya mwenendo. Maanake kwa lugha nyepesi, tabia ya kwako inaakisi imani yako. Kwa matendo yako tutakutambua umeokoka au tia maji tia maji, kwa sababu kwa Mungu hakunaga wa katikati. Maanake Mungu ameshawatoa kwenye kundi lake, akasema hao watu vuguvugu anawafanyaje? Anawatapika. Sasa leo katika kanisa tuna watu wengi mshatapikwa. Mbele ya muendi, nyuma mrudi, mnaning'inia kama ulimi au kibanio. Hamuelewi vitu vinaendaje. Kwa sababu gani? Mnajichanganya kwenye mwenendo. Wewe jitathmini, mwenendo wako unawasilisha mapenzi ya Mungu? Kuna ajenda ambazo sasa hivi zinazungumziwa kama lifestyle kabisa. Unaambiwa vijana kwenye kwaya wanazini kama kitu cha kawaida. Wengine mpo hapa metulia tu. Somo la leo lina mafunzo ya adabu ndani yake, maanake ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mmetulia tu, mnazini, mnadhulumu, mnahukumu, mnahuzunisha wazazi.
Kwa sababu gani? Katika maisha yenu ya kiroho hamumjui Mungu mnayemuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kibiblia, mwenendo wa Mkristo unavyotakiwa uwe yeyote, na leo tuko na kijana, ni matendo yako unayoyafanywa yanapaswa kuyawasilisha mapenzi ya Mungu. Ukijua kuyawasilisha mapenzi ya Mungu, kuna vitu you will never allow them kutajwa kwenye maisha yako, hutakaa uviruhusu. Usijichanganye, unachopanda utakivuna. Dokta ametoka kuzungumza, nina platform inaitwa Godly Woman Learning Club. Kuna cases yani zinakuja mpaka kuna wakati wewe mwenyewe unatulia kwanza, akili kae sawa kwamba hivi ni vitu vinavyoendelea kwenye maisha ya mtu. Lakini pia wengi ni vijana. Tunapopata nafasi kama hizi tunakumbushana, kwa sababu Mungu wetu ni mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulijichanganya kiasi gani, iko nafasi ya kutengeneza upya katika Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Biblia, mwenendo kibiblia, tafsiri yake kwa kifupi ni hivyo. Ukija kwa wataalamu wanasema kwamba ni ile namna ya utendaji ama mwitikio wa mtu katika mambo yanayotokea kulingana na ubora wa maarifa na mtazamo ambao ameujenga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kiuhalisia au kwa uzoefu wa kawaida kabisa wa maisha yetu ya kawaida, tunapozungumzia mwenendo ni ile namna unavyoishi, kwa hatua zako tunakutafsiri. Yaani we nyumbani kwako wanakujua, mama yako anakujua, baba yako anakujua, dada zako wanakujua. Yaani hapa kanisani hata uweje, mwenendo. Ametoka kuzungumza sana daktari hapa. Mimi nakumbuka wakati nakuwa nimesoma sekondari Jangwani, form 1 mpaka form 6. Born here here. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakumbuka mwalimu wetu mkuu mmoja alikuwa anatuambia matendo yako yatakufuata mpaka kaburini. Kwa hiyo kila unachokifanya jua kinakufuata. Kila unachokifanya, yaani unachoona unakifanya sirini, wala hakuna siri. Kwa sababu Mungu yupo, shetani yupo. Unamuinua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Unamuinua nani? Na shetani huwa ana muda mchache, amuonagi watu wanasemaga ule msemo, ukisema vile vizuri habiji, sema vibaya sasa. Wanakwambia usiku ukiwa umelala ukaota umepata hela upati, ota unajisaidia haja ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watoto wa Kristo. Shetani yupo, alafu muda wake ni mchache. Kwa hiyo akipewa nafasi anaitumia effectively. Kwa Mungu kuna gharama. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo kiuhalisia maana ya mwenendo ni ile namna unavyoishi. Kwa hatua zako tunakutafsiri. Taka usitake tunakutafsiri. Kwa sababu tunaishi na wewe, tunakuona. Kwa mwenendo wako tunakujua. Alafu mwenendo ndio unatengeneza tabia. Na tabia kuna mbaya na nzuri. Hakuna tabia katikati. Haipo. Maana yake katika mazingira yote hayo matatu ya tafsiri za mwenendo, mwenendo uko aina mbili tu, unaofaa na usiofaa. Na kila mwenendo unaambatana na sifa nyuma yake. Mwenye mwenendo unaofaa anatafsiriwa kuwa na sifa njema. Mwenye mwenendo usiofaa anatafsiriwa kuwa na sifa mbaya. Sasa leo katika maisha ya kijana kiroho, maana yake ni kuwa tunazungumzia mwenendo wako unapaswa kudhihirishwa na matendo yako ukiyawasilisha mapenzi ya Mungu kupitia muongozo wa neno lako. Amini, wa neno lake. Mwenendo wako unadhihirishwa na matendo yako, ambapo unapaswa kuyawasilisha mapenzi ya Mungu kwetu kupitia mwongozo wa neno lake. Hivyo ili uyatende lazima uyajue na uyaishi. Maisha yako yatakuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wako ni sawa na kipimo cha imani yako. Na mwenendo ni mjumuisho wa mambo matatu makubwa: kuwaza, kunena, kutenda. Maana tukizungumzia mwenendo hatuzungumzii matendo peke yake kama inavyotafsiriwa, kwa sababu huwezi kutenda bila kuwaza.
Ni katika kuwaza ndipo mtu hutenda ama kusema. Sasa leo kuna mazingira matatu nataka kwa mapana tuyaangalie, ambapo ni eneo la kwanza, mazingira matatu ambayo tuyaangalia kwa mapana ya namna ya kuwa kielelezo, namna ya kujijengea tabia ya kuwa kielelezo katika maisha yako kama kijana unayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaposema maisha ya kijana kiroho, manake tunaongozwa na neno la Mungu. Eneo la kwanza tutakaloliangalia ni imani kwa Mungu. Eneo la pili ni uhusiano na uongozi. Eneo la pili ni uhusiano na uongozi. Na katika uhusiano na uongozi kuna vitu viwili tutaviangalia. Tutaangalia uongozi ngazi ya familia, lakini pia tutaangalia uongozi kwingine popote ambapo upo, ambapo pana mfumo wa kiuongozi. Yawezekana ikawa ni kanisani, ikawa ni ofisini, ikawa ni shuleni. Uhusiano wako na mwenendo wako kwenye masuala ya uongozi. Lakini pia jambo la tatu ambalo tutaliangalia ni swala la mahusiano ya ndoa. Swala la mahusiano ya ndoa. Hili somo nitalifundisha kwa kipengele cha risali moja, vingine ambavyo sitaweza kuvigusa utavisoma kwa sababu nimeliandaa full kwa mapana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa usiku huu tutaangalia kwa mapana namna ya kuwa kielelezo katika maeneo hayo makuu matatu katika maisha yako kimwenendo kama kijana kiroho. Nimekwambia eneo la kwanza tutaangalia imani yako kwa Mungu, la pili tutaangalia uhusiano na uongozi, la tatu tutaangalia swala la mahusiano ya ndoa. Kwa nini nimegusa maeneo hayo matatu? Kwa sababu ndiyo maeneo nyeti yanayochanganya vijana wengi katika kizazi hiki tulichopo. Ni maeneo kati ya maeneo nyeti, yako mengi, yani ni kati ya maeneo tata ambayo yanachanganya vijana wengi. Na kwa sababu neno la Mungu limetuambia katika ile Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema. Ni vizuri tukaendelea kufundishana, tukaendelea kukumbushana, ili mwisho wa siku mwenendo wetu kiroho usitupeleke pasipo stahili. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, imani kwa Mungu. Unawezaje kuwa kielelezo katika suala la imani yako kwa Mungu? Unapokuwa na imani thabiti, unakuwa na utulivu kwenye maisha popote. Yaani ukiwa na imani thabiti na kamili kwa Mungu, unakuwa na utulivu. Kwa sababu gani? Una uhakika na Mungu unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, ili uwe kielelezo katika eneo la imani kwa Mungu, hakikisha unamjua Mungu wewe binafsi kwa kusoma neno. Uwe na muda wa kusoma neno la Mungu, uwe na muda wa kuomba kimkakati. Ninaposema kuomba kimkakati, haja za moyo wako zijulikane na Mungu katika kila eneo la msingi la maisha yako. Una ndoto siku moja ya kuja kuoa au kuolewa, iwepo kwenye maombi yako kimkakati. Unatamani ukimaliza chuo kikuu upate kazi, upate chanzo cha kukuingizia fedha, ingiza kwenye maombi kimkakati. Kwa sababu gani? Mungu amesema haja zetu zijulikane na nani? Usijifunze kuogelea wakati unazama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni akiba na tunayahitaji kila siku katika kila level ya maisha. Kwa hiyo hakikisha unamjua Mungu wewe binafsi kwa kusoma neno lake, kwa kuwa na ratiba za maombi kimkakati, lakini pia na kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42, kuna habari ya mtu anaitwa Mariamu na Martha. Wengi najua tunajua hiyo habari, lakini kwa ufupi ni kwamba Mariamu na Martha ni mtu na dada yake. Hawa watu walitembelewa na Yesu nyumbani kwao. Yesu alipoingia nyumbani kwao, Mariamu alitulia miguuni mwa Yesu kumsikiliza. Martha alikuwa yuko busy kuhakikisha ya kwamba anampokea Yesu vizuri katika mazingira ya pale nyumbani kwao. Na Martha akamshangaa Mariamu kwamba kwa nini unakaa na Yesu wakati vitu havijakaa sawa? Bwana Yesu apewe sifa.
Martha akaona amwambie Yesu, yani amsemelee Mariamu kwa Yesu. Yesu akamwambia hivi, Mariamu amechagua fungu lililo jema, unahangaika na mambo mengi mno. Marake Mariamu aliamua kuacha hayo mambo mengi angalau kwa muda kidogo akae na Yesu. Marake Martha alipambana kufanya vitu vingi ili kukamilisha uwepo wa Yesu pale. Leo vijana wengi hamnaga muda na Mungu. Jijibu tu wewe mwenyewe kwa kila siku, mfumo wako wa wewe kukaa na Mungu nyinyi wawili unao? Ila mfumo wa kuimba praise unao? Mfumo wa kutuongoza hapa maombi unao? Unapata muda na Mungu wewe binafsi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe una tabia kama za Martha, unajishughulisha na kazi za Mungu, humjui Mungu wewe binafsi. Humjui. Na kama humjui Mungu wewe binafsi, ni rahisi sana changamoto za maisha kukubeba. Unapomjua Mungu wewe binafsi hutikisiki, yani kwenye maisha changamoto zinainuka kila mara kama sehemu tu ya maisha. Ni wale ambao msingi wao umejengwa katika imani binafsi na Mungu ndio wanasimama. Mtu anayemjua Mungu na kuambia hata kwenye mahusiano akiachwa ana ujasiri. Sio, unaelewa? Anajua kabisa kwamba huyu Mungu hajamkusudia awe wangu, aende tukutane mbinguni kama atafika. Mungu ana watu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapambana na Jioni wa Buza wakati mume wako yuko Marekani. Sio ulimsikia mtumishi anapambana na kina Manka, kumbe mtu yuko hapo foreigner Rwanda. Wewe unapambana na kina Manka. Lakini hivyo vitu huwezi mpaka uwe unamjua Mungu wewe binafsi, kwa sababu kuna wakati utaenda kwa Mungu wewe binafsi ukamweleza ukweli wa maisha yako. Kuna vitu maishani mwako you will never tell anyone, kwa sababu ya nature ya uzito wa hivyo vitu. Kuna vitu ni siri ya maisha yako, ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Wanadamu tuna mipaka. Unakuta message kama mimi nina message kwenye simu karibu 400, wakati mwingine unakuta zinafika 1000. Nachoka. Ukizisoma ni watu wanatamani wengine ufanye nini? Uwaombee. Sio kama watumishi au watu wanakataa kuombea. Unakuta wanalemewa kwa sababu nao ni nani? Ni wanadamu, tuna mipaka. Lakini wewe na Mungu mnapokuwa na mahusiano binafsi, vitu vyako vitaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unamjua Mungu wewe binafsi. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Wanadamu wana mipaka, Mungu hana mipaka. Kuna mahali wanadamu wanafika, pengine hawafiki, lakini Mungu yuko na wewe popote. Hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, vijana, uwe na hofu ya Mungu maishani mwako katika kila ulitendalo, sio hofu ya watu. Leo kwenye kanisa tuna vijana wengi wanaohofia watu. Ndo hao unasikia sasa, sauti ya kwanza sio inatoka na sauti ya pili, sio inatoka na sauti ya tatu. Anajitahidi mchungaji asijue. My friend, uwe na hofu ya Mungu. Mchungaji anaweza asijue, ni kweli, na ukafanikiwa kujificha. Nyumbani wanaweza wasijue, lakini Mungu anakuona na Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu kwa kuhofu watu. Wewe jiulize, kinampendeza Mungu? Maana macho ya Mungu yapo kila mahali, yakimulika watu wema na waovu. Mithali 15:3 inasema macho ya Bwana yapo kila mahali. Kila mahali. Yani hapa macho ya Bwana yapo, yanamulika wema, yanamulika waovu, hapa hapa tulipo. Kwa hiyo ishi ukiwa, hakikisha uwe na hofu ya Mungu maishani mwako, kwa sababu ni katika hofu ya Mungu ndipo utaweza kusimama imara na usalama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema muwe na hofu wala msitende dhambi. Nyi kwa nini mnahalalisha dhambi? Kwa nini mnahalalisha dhambi? Neno la Mungu, amri lazima tulitii, na ukitaka maisha yenye usalama. Jambo la pili, ili uwe kielelezo eneo la kiimani, uwe na hofu ya Mungu maishani mwako. Hofu ya Mungu maishani mwako ni kama protector na simu. Juzi simu yangu ilianguka, wala sikushtuka, kwa sababu protector ilivyo, yani ile cover, Na simu ilipo na protector ni ngumu sana kupasuka. Lakini kuna namna nilikuwa kama nina ujasiri afu kahofu sikute imepasuka kioo. Lakini nilipoenda kubadilisha protector nikakuta simu iko vizuri. Ndani yangu kuna kitu kikainuka. Kwa sababu nilikuwa ninajiandaa na semina ya kwenu humu. Ndani yangu nikatafakari namna ambavyo protector inalinda simu isipasuke kioo. Ndivyo ambavyo hofu ya Mungu inalinda maisha yetu yasiguswe na adui kwa namna yoyote. Anavyohendo changamoto mtu mwenye Mungu na mtu asiye na Mungu ni tofauti. Duniani kuna dhiki nyingi, tujipe moyo. Anasema kwamba ujapojikwaa hautaanguka. Manake kujikwaa kwenye maisha kupo. Anasema atayanyoosha mapito yako. Manake mapito yapo. Unapokuwa na hofu ya Mungu, Mungu anakulinda huko kote. Hata ikitokea ukapitishwa kwenye mapito, kwa sababu kuna watu kwenye Biblia walipitishwa kwenye mapito, si unakumbuka? Shadrach, Meshach na Abednego waliingizwa kwenye tanuru la moto. Yale katika ngazi ya kibinadamu sio mapito magumu yale. Lakini kwa sababu walikuwa wako protected na hofu ya Mungu, kwamba hata mfanye nini hatuwezi kufanya mnachokisema kwa sababu kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini hawakuguswa na ule moto. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja nao. Unapokuwa na hofu ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Atakuepushia hatari nyingi sana. Kwa sababu gani? Anaona zaidi ya uonavyo. Mungu angalii kama wanadamu angaliavyo. Maisha yenu vijana, unahitaji jicho la Mungu sana maishani mwako. Unahitaji jicho la Mungu kweli kweli ili uwe salama katikati ya hichi kizazi chenye vitu vingi vya ajabu ajabu. Na hili ni suala lako binafsi. Hakuna mzazi ambaye analea mtoto ili mtoto awe wa hasara. Hayupo. Mimi leo ni mama, na kuna kipindi nilikuwa kijana kama wewe. Mimi na mume wangu tuna watoto. Kama wazazi tuna matarajio kutoka kwa wale watoto. Na tunavyosikia vitu vinavyoendelea hivi tunaona ni kwa namna gani tuzidi kuwaombea neema ya Mungu. Tufanye kwa sehemu yetu, Mungu atafanya kwa utukufu wake sehemu iliyobakia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba lazima ujue kwa umri uliofikia wewe unapaswa kujipambania katika level ya imani yako. Mzazi ameshafanya kwa sehemu yake. Kama amefanya vizuri, mshukuru Mungu. Kama hakufanikiwa kufanya vizuri, mshukuru Mungu, umepata neema leo unasikia, badilika. Maisha ni halisi mno, ukijichanganya yanakupangua. Na hapa dokta ametoa mifano ya watu ambao maisha yameshawapangua. Hebu usiwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ishi maisha ya maono na malengo ili maisha yako yaeleweke na yawe na matokeo. Mithali 29:18 nasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwenye lolote ambalo Mungu ameliweka mikononi mwako kwa wakati huu, enenda nalo kwa maono. Maono yanakupa nafasi ya kutengeneza malengo. Kwa sababu unapokuwa na malengo unakuwa na focus. Unajua unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anayepajua Buza hata shuka nje na Buza, atafika mpaka Buza. Anayejua njia hapotei. Sisi tunaelewana eh? Unapokuwa na maono ni njia, ni dira inakuelekeza. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha ya kielelezo ili uwe na imani hai kwa Mungu, lazima uishi maisha ya maono, kwa sababu hata maombi yako yanakuwa uko focused. Unaombea nini? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawana maono, ndio maana wanaishi tu anyhow. Mimi nawaambia kaka na dada, kaka na dada, mwenye maono hajisogezi sogezi tu ovyo kwa wakaka. Anajiheshimu, anajitunza, anajilinda. Mwenye maono havai chochote, kwa sababu anajua nina thamani mbele za Mungu na kwa wakati wa Mungu nitapata kila ninachokihitaji kwa utukufu wake. Kwa hiyo hatumii nguvu nyingi kuishi. Anaishi maono yake akijua kwa wakati wa Mungu kila kitu kitakuja maishani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ana picha kamili ya kule anakoelekea. Kwa hiyo hapa katikati hakwamishwi kwamishwi ovyo, ni kwa sababu ya kukosa maono ndo watu wanakatishiwa katishiwa vitu vingi. Leo tuna mabinti wengi tu makanisani wanatoa mimba. Na wanatoa mimba wanakwambia mzazi hatajua. Ni kweli mzazi hatajua, lakini Mungu anajua.
Ukiwa na maono ya kuja kuwa na familia nzuri sio na lawama wala laana nyuma yako, utajitunza. Utajitunza kwa utukufu wa Mungu. Na hata ukikosea, hakuna ambaye akosei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ambaye akosei. Kosa halifutwi na kosa. Umekosea, tubu, songa mbele, lakini sio ufanye kosa lingine juu yake. Tunaishi kwenye dunia, hakuna kipya. Unapokuwa na maono, kuna vitu vingi utaviepuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliye na maono ana nidhamu ya kujizuia. Mwenye maono la kupika pilau hawezi kutia sukari kwenye wali ule. Anajua hapa kinachotakiwa ni nini? Ni chumvi ili ipatikane ladha. Amina wapendwa. Unapokuwa na imani kwa Mungu, hakikisha ya kwamba unajikubali ulivyo. Daima ukijiongezea thamani kimwili na kiroho kwa kutulia kuabudu ulipo na kutulia na muonekano ambao Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, popote wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Ni hivyo wadogo zangu, popote panapoitwa jina la Bwana, Bwana ameshasema yupo katikati. Umelelewa misingi ya KKKT, usizunguke makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usizunguke huku na huko kutafuta nguvu za Mungu, zipo. Wewe acha kujichanganya, tulia. Baba mchungaji, nguvu za Mungu zipo kanisani kwako unapoabudu. Be connected. Bwana Yesu asifiwe. Be connected. Ni madhabahu hii, kuna watu umewapa vitu vingi sana. Usiangalie kwa jicho la udhaifu. Mungu yuko hapa, msitangetange makanisani vijana kutafuta ishara na miujiza. Utapata vitu vingine visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali. Jikubali unapoabudu kwa utukufu wa Mungu, uheshimu taratibu pangwa, ujiunganishe na Mungu. Hata ikibidi uende sehemu nyingine, basi ujue ni maombi, labda maombi maalum kwa sababu maalum, lakini sio kutangatanga, leo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale, unatafuta miujiza, utakwama. Lakini pia jambo lingine katika kujikubali, Mithali 23 mstari wa 7 inasema, ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani mimi ninachoamini katika maisha yangu ni kitu kimoja. Mungu alivyomuumba kila mtu alisema ni vema. We shikilia vema yako, wala usijilinganishe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia vema yako, usijilinganishe na mtu. Una nafasi ya kumiliki, una nafasi ya kutawala. Shikilia vema yako, dunia isikutafsirie vingine. Aliye na imani hai kwa Mungu anajikubali alivyo na anamshukuru Mungu kwa namna ambavyo yupo. Leo unakuta wadada wengi wanafanya vitu vya ajabu sana wakiamini wanajiongezea ubora waonekane wazuri zaidi. Ila ukweli ni kwamba ukisha tabasamu we ni mzuri kupita maelezo. Wanasema makeup ya kwanza ya kila mwanadamu ni kutabasamu. Tayari ushapendeza na unafaa sana kwa utukufu wa Mungu. Huhitaji kujibana sana sura na shepu, hata mbuzi wanazo. Kwa sura zao, kwa shepu zao tunajua hawa ni mbuzi. Tunajua hawa ni tembo. Unapojikubali, unajisitiri katika Mungu kwa utukufu wake. Kwa sababu unajua ya kwamba Mungu alivyoniumba hivi ameshaona ni vema. Sitakiwi kutumia nguvu nyingi tena kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaga na wadada kwamba ikibidi upake makeup, paka kwa sababu unapendelea kupaka, lakini usipake kwa sababu unaamini utapendeza zaidi. Sio kweli. Kwa sababu siku ukikosa hiyo makeup unaweza ukashindwa kufanyaje? Kutoka ndani, ambayo haifai kuwa hivyo. Paka kwa sababu umependa kujipamba, ni pambo ambalo unalifurahia, lakini si kama linakuongezea uzuri na kukuongezea thamani. No, ulivyo unapendeza kwa utukufu wa Mungu. Ikibidi kuweka kucha, basi weka ukiwa umefurahia kwa utukufu wa Mungu, unapenda upendeze, lakini kila kitu kwa kiasi, si ndio eh? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usiweke ili kusema hizi kucha zangu ni kama fupi. Mungu angetaka ziwe ndefu angeziongeza tu. Jikubali ulivyo kwa sababu unafaa kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia jambo lingine, hakikisha haupotezi muda, bali unafanya kazi kwa bidii ulipo, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo iko ndani mwako, kwa kadri ya neema ya Mungu ambayo ipo kwako kwa wakati huo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16, tumeambiwa tuangalie sana tuendavyo, tuenendavyo, tusiwe kama watu wasio na hekima. Tuukomboe wakati kwa kila namna tunavyoweza, kwa maana kuukomboa wakati ni hekima. Dokta amezungumza, nirudie vichache. Vijana wengi sana leo wanapoteza muda kwenye matendo yasiyo na faida kwenye maisha yao. Mfano, kufuatilia yasiyofaa wala yasiyo na maana kwenye social media. Mtu anakazana ubaya ubwela, ubaya ubwela. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yeye ndio wimbo asubuhi, mchana, jioni. Ubaya ubwela uishie kule kwenye soka, huku kwenye maisha pambana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapambana kubeti, ni shida kubwa hiyo. Yaani sana, ametoka kuongea mtumishi wa Mungu, lakini ni vitu vinajirudia. Sasa rafiki yangu, kwa umri huu unaanza kupambana kutaka kubeti ili utoke kimaisha. Huyo Mungu utampa nafasi saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuvuta shisha na bangi amezungumzia. Vipo makanisani kwetu huku, vipo. Uhuni. Wengine uvivu wa kifikra na ujinga wa kuwaza una mali kwa sababu wazazi wako wanazo. Unajikuta doni. Hapa hata watu wakisifu unasifu kwa step. Yaani unajikuta kama una hela mfukoni huna mia. Simu yenyewe hiyo ulionayo ni mbovu, umewezeshwa tu na dada yako juzi aliacha ukajiongeza. Unapambana uonekane unacho, lakini in reality huna kitu. Ulipotunza muda, kwa sababu ni neno la Mungu limetutaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanafunzi shuleni, soma ufaulu vyema. Una neema ya kusoma kwa wakati huu, kuna wakati itapita. Kama uko chuo kikuu, soma ufaulu. Kama umemaliza chuo kikuu, tafuta kazi. Kazi zipo, ajira ndo changamoto. Lakini pia hata kwa wale wenye kibali wanaomjua Mungu, kazi unapata tu kwa utukufu wa Mungu. Lakini usikae bila kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Una neema ya kufanikiwa ulipo, tulia, ukomboe wakati na usiupoteze. Amina wapendwa. Amina. Jambo lingine, hakikisha unakuwa msikivu na daima ukubali kujifunza. Mithali sura ya 1 mstari wa 33 nasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Katika maisha yako ya kiimani, jitahidi kumsikiliza Mungu. Utakaa salama, utatulia bila kuogopa mabaya. Fikiria tu umejitunza vizuri, wala hujawahi kuzini. Kwani unafikiri vinachacha au vinaoza au vinapotea? Vipo tu. Wakati wa Mungu ukifika, unaenda kwenye ndoa yako takatifu. Mabaya yanakupata saa ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria kwamba wewe uko shule sasa hivi ni mwanafunzi, umetulia ukasoma vizuri, usivyovielewa, ukatafuta kuelekezwa, ukaelekezwa, ukafaulu vizuri, ukapata elimu yako. Mabaya yatakufika saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kadiri ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, itumie vizuri na uwe msikivu kufanya unachotakiwa kufanya kwa wakati husika. Ukitaka kuona kufanya kitu kwa wakati usiostahili, msikilize kaka MC anavyojitahidi kusema. Jamani, pigeni makofi. Jamani, fanya hivi. Yeyote aliye msikivu popote alipo anajua kuna mamlaka, anasikiliza na anafanya anachotakiwa. Aliye msikivu sasa hivi ametulia humu kanisani. Kuna mtu anaenda kule nje, hana haja ndogo, hana nini kinachomrudisha ndani, mvua. Maana hana namna, ataloa. Ila ni kijana huyo kaaga kwao, anakuja huku. Tayari kashaomba simu ya mtu, naomba ni safu safu, naomba niangalie angalie vitu hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hapa kijana msikivu yupo live alipo. Watu wanaimba wanamchezea Bwana, upako unashuka hapa. We uko busy kule unacheka Instagram.
Kwa sababu gani? Unajua una muda mchache, huyu akiondoka na simu yake upati tena. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye msikivu daima anakubali kujifunza na kutulia alipo, anakuwepo. Jambo lingine, hakikisha uwe na marafiki sahihi na wewe uwe rafiki sahihi. Kwa sababu uhalisia wa marafiki zako walivyo ndivyo uhalisia wako ulivyo. Mithali sura ya 27 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Yaani wewe ulivyo, tabia zako ndivyo rafiki yako alivyo. Kwa sababu hata kitabu cha Amos sura ya 3:3 inasema watu wawili wasipokupatana hawawezi kutembea pamoja. Usidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mithali 18:24 inasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Manake kiimani katika neno la Mungu kuna vitu tumeshaambiwa kama wanadamu walio hai, hata sisi watu wazima wengine ambao sio vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vinakusaidia kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Unapokuwa na mahusiano binafsi na Mungu, unakuwa na mawasiliano na Mungu. Unapokuwa na mawasiliano na Mungu, utaweza kumudu maisha kwa neema yake. Kwa sababu nje na hapo utaishi maisha magumu sana. Ambapo sasa ni katika mienendo yetu kiroho pia inaleta madhara makubwa sana katika mienendo yetu kimwili, ambayo ndiyo inapelekea changamoto za afya ya akili. Mtumishi wa Mungu amesema hapo. Hebu fikiria, uwe unamjua Mungu wewe binafsi. Fikiria uwe unaongozwa na hofu ya Mungu katika kila unachokifanya. Fikiria maisha yako yote unaishi kwa maono na malengo. Unajikubali ulivyo kwa utukufu wa Mungu. Haupotezi muda, ulipo upo na unatenda wajibu wako kwa wakati. Unakuwa ni msikivu wa neno la Mungu. Unasikiliza neno la Mungu, unasikiliza maelekezo popote ili uwe salama. Kwa sababu katika kusikia maelekezo ya popote utakuwa salama. Hata kule chuoni kuna maelekezo, usipofanya utakwama. Alafu fikiria wewe unakuwa ni rafiki sahihi na unakuwa na marafiki sahihi, maisha yako yanakuwaje? Kwa sababu kuna watu ambao kanisani hapa tunawajua kwamba mnaonekana mna mwenendo mzuri, lakini mazingira yale mnayokaa shuleni, chuoni, huwezi kudhubutu kusema hata Bwana asifiwe. Si wanakujua? Uko bize ubaya ubwela. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia wewe BFF wangu, lakini mtu muhuni, tabia chafu. Anakwambia ndo best friend wangu. Best friend wako ni Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine tuchague kwa umakini. Tujitahidi kwenda kimkakati. Lakini na sisi wenyewe tukijitahidi kuwa na faida katika maisha ya marafiki ambao wako karibu na sisi. Maisha halisi ni maisha rahisi. Fikiria mwenendo wako kiimani, ueleweke. Ukiwa vizuri katika maeneo hayo yote, tuseme ukweli tu, utakuwa na sifa zipi popote ulipo? Utakuwa na sifa njema. Utakuwa na sifa njema. Kwenye kuvunja sheria wala haupo, kwenye kukomboa wakati uko vizuri. Unajikubali kwa utukufu wa Mungu. Kila kitu unachokifanya unakifanya kimkakati. Unamjua Mungu na kila unachofanya unamhofu Mungu wala sio mtu. Lazima utaishi maisha fulani vya utulivu na amani sana. Lakini leo tuna vijana wengi tu hawajawahi kusoma neno la Mungu mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Yaani amepambana, amesoma Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 5. Amekwamia hapo, kila mara anaanza upya. Mimi nasema hivi, kama mbinguni ikiwa tiketi ni kusoma tu neno la Mungu, utafika. Lakini sisi tunajiita waamini katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ninalolizungumzia, swala la mahusiano ya ndoa. Hapa hadi waliolala wanaamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia iko wazi kabisa. Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inasema nyumba na mali ni urithi anapewa mtu na babaye, Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kuhusiana na suala la ndoa, aliyekusudiwa na aliyekusudia kuoa au kuolewa kwa wakati wake ataipata, anayemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achaneni na ule utani wa mtandaoni, wanakwambia tulieni, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Huku haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninavyoamini mimi kwa imani yangu kwa Mungu mpaka sasa nilipofikia kwa habari ya ndoa, Mungu ndiye anatoa ndoa kwa kila mtakaye. Ile kwamba amesema umwambie haja za moyo wako, kama unataka hakikisha unaanza na Mungu. Tunaelewana wadogo zangu? Wanaume, mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mpaka upewe, manake yupo mahali, ni swala la muda na mazingira sahihi. Usijichanganye. Usijichanganye. Ni kwa kujichanganya kwenye masuala ya mapenzi mnaumiza wazazi. Una wazazi wewe, hata kama wazazi hawapo una walezi. Uwe na hofu ya Mungu. Mwenendo wako umlingane Kristo. Anasema nyumba na mali ni urithi, anapewa mtu na babaye. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Huwezi ukajipa mke wewe. Tunaelewana watoto wa kiume? Anayemaanisha kwenye maisha yake anahitaji mke, sio mchumba, kwa sababu kwenye Biblia hakuna mchumba. Wasiomaanisha na waliokosa maono ndo hao wanatoboa toboa watoto wa watu ovyo. Sio, unaelewa? Kijana yeyote mwenye maono hawezi kuzinizini ovyo, kwa sababu anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe vijana. Mithali sura ya 6, kama sikosei, naomba nisaidie kuicheki. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na 33. MC naomba nisomee. Mithali 6 32 mpaka 33.
Mithali 6:32 33 anasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika.
Asante MC Keti. Bwana Yesu asifiwe. Usijichanganye, Biblia iko wazi kabisa. Usijichanganye. Usijichanganye. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mgeukie jirani yako wa kiume mwambie, vipi zipo? Kijana yeyote ambaye anaishi maisha ya kiroho matakatifu, matakatifu yanayompendeza Mungu, yanayomwasilisha Kristo, anaelewa Mungu ni Mungu wa kumaanisha, si Mungu wa kujaribu jaribu tu. Ni Mungu anayefanya. Kwa hiyo kwenye masuala ya mahusiano anajua kuna mke na mume, hakuna boyfriend na girlfriend. Mmevitoa wapi? Ni huko kwenye girlfriend na boyfriend ndio huko hayo mambo yanatokeaga. Kwa sababu walio na maono wanajua wanakotakiwa kwenda. Wanajua hata kama ni kuvumilia kwamba hatuwezi kufanya hichi kitendo mpaka lini. Safari usiyoitaka unaianzisha ya nini? Hujui utaoa lini, hujui utaolewa lini. Kwa nini unaanzisha mahusiano ya kimapenzi? Ni kaka yako huyo? Bwana Yesu asifiwe vijana. Ni katika madhara ya hayo ndiyo mnadhuru maisha. Ni katika madhara ya hayo ndiyo wazazi wanaumia. Na tumetoka kusikia daktari uzuri ametangulia hapa, ameelezea kwa uhalisia katika ngazi yake ya kitabibu. Aliye na hofu ya Mungu analindwa na Mungu, wapendwa. We usiende ukazini huko unafikiri kwamba Mungu hakuoni. My friend, kuna unayemuinua na atakushughulikia kwa namna ya kwake.
Nimeambia hii leo ni injili ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio ngumu kwa sababu ni neno la Mungu. Usijichanganye. Unataka kuja kuwa na ndoa nzuri yenye amani na furaha, tulia. Muombe Mungu atakupa mke mwenye busara. Wapendwa, maisha ni halisi wadogo zangu. Maisha ni halisi mno. Kuna mapito unaweza ukaja ukapitia kwenye maisha kama sio mkono wa Mungu na amekuunganisha na mtu aliye sahihi, unaweza ukakwamia njiani. Usijichanganye. Biblia iko wazi kabisa. Imesema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kijana unayemaanisha katika Mungu na unataka amani katika maisha yako ya ndoa siku zote za maisha yako, hakikisha Mungu ndiye anakupa mke. Utapata, kwa sababu mpaka upewe manake yuko mahali. Ni swala la muda na mazingira sahihi tu. Na aliye mke wako ataielewa lugha yako. Chana kabisa na principles za kiduniani huku. Sio lazima uwe na hela, sio lazima uwe na nini. Wewe weka maono mezani, eleweka. Hela huna na maono huna. Vipi? Bwana Yesu asifiwe. Una maono, aliye wa kwako ataelewa lugha yako. Kuna siku mkaka mmoja aliniuliza hivi, madam, unawezaje anahangaika? Nikamwambia vipi, neno gani unataka kutoa? Kumbe anasema unawezaje ukamtongoza mdada? Nikamwambia aliye wa kwako ataelewa tu lugha yako. Yaani wewe kwa namna yoyote kikubwa aelewe. Kwa hiyo hata kama unajiuliza maswali magumu kama hayo, madam wengine hatujui kutongoza, sijui hatujui kufanya nini. Wewe ulipo sasa hivi nenda na neema yako. Kama ni kupambania hatima yako, pambania. Wakati huo ukifika, we muombe Mungu akuletee mtu mwenye busara. Manake Mithali sura 24 mstari wa 3 mpaka wa 4 neno la Mungu linasema nyumba hujengwa kwa hekima. Manake unahitaji mke mwenye hekima mjenge nyumba. Nje na hapo utakwama. Ni Mungu atakupa mke mwema kwa wakati wake kaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke tulia, utafute busara, Mungu atakupa mume. Tulia, utafute busara, Mungu atakupa mume. Kaa kwa kutulia, utafikiwa. Kikubwa jipange, umuonyeshe Mungu utayari wako ili akupe mume wako kwa majira yake sahihi. Adamu alipewa Hawa. Hawa alipelekwa kwa Adamu. Usijipeleke kwa mwanaume. Mungu kwa wakati wake atakupeleka. Umelelewa wewe. Kuna mtu amekubeba mimba miezi 9. Amekutoa leba. Amepambana kukulea mpaka umefika ulipofika. Kuna kitu anakitarajia kizuri maishani mwako, hata kuolewa kwa heshima ikiwepo. Alafu wewe unajipeleka tu. Mama ataelewa ndio ukisasa. Ukisasa gani wa namna hiyo? Mwanamke wa kanisa anaelewa umuhimu wa kuanzia hapa. Anaelewa hii ni madhabahu, kila kitu kinaanzia wapi? Hapa. Usijipeleke. Hawa mwenzetu kwenye ile story alipelekwa. We nani unajipeleka? Mwisho wa siku sasa unaanza kuomba, naomba nioe. Ni kesi ambazo zinakuja mrudio sana kwa mabinti wengi sasa hivi. Madam, nimekaa na mtu miaka 9 hatujafunga ndoa. Kila siku nikimkumbusha hilo swala anabadilika. Hataki hata kulisikia. My friend, unapojua thamani yako katika Kristo, tulia, Kristo akupambanie maisha yako. Maisha ni magumu sana nje na neema ya Kristo. Ni magumu mno, utatumia nguvu nyingi sana kuishi. Ndoa si kitu cha kuomba nioe nioe nioe, hapana. Anahitaji mke anaoa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Lakini ni vitu vinavyotokea makanisani kwetu siku hizi kama vitu vya kawaida kabisa. Si tuko na vijana hapa, tuambizane. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na katika vitu ambavyo amekupa umiliki na kutawala, ndoa njema ipo kwa utukufu wake. Tulia, atakuletea. Usitumie nguvu nyingi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Msichanganywe na mifumo ya dunia hii kupindua pindua mifumo ya kimungu, utakwama. Nasemaga kweli hakuna formula ya watu kukutana, lakini angalau kuna misingi kibiblia imewekwa. Mwanamke atafuatwa na kupelekwa, sio kujipeleka. Hilo liko wazi. Kina Rebeka walipelekwa. Sio, unaelewa eh? Hawakwenda wenyewe. Sijui mnaelewa wapendwa. Kwa Mungu kuna mume na mke, hakuna mchumba.
Uchumba ni hatua ya kuchunguzana watu kabla ya kuingia kwenye ndoa na unakuwa rasmi. Usichanganywe na namna ya dunia hii. Madhara yake ni magumu. Neno la Mungu limeshasema ukitaka amani liishi. Maana kinyume cha amani ni masumbuko. Na masumbuko ndiyo yale yanaleta changamoto za afya ya akili. Mtumishi wa Mungu amesema. Niambie mtu huyu anayeishi na mwanamume miaka labda 9. Mwanamume anakuja anamwambia nimegairi. Nakumbuka kuna kipindi kimoja, kuna semina nilienda, kuna mama mmoja ambaye sio Mtanzania alitupa ushuhuda wake. Anasema baba mchungaji alikaa na mwanamume miaka 13 akazaa na watoto 4. Baba yule baba hakumuoaga, baadaye kaja akamwambia samahani, nimepata mtu sahihi wa kumuoa. Kwani samahani sikamaanisha amesema ukweli wake. Miaka 13 mtu anakuja kuambiwa samahani. Yule mama akasema natamani hivi mnavyovisikia ningevisikia huko kabla. Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayejua thamani yake katika Kristo anajua ndoa ni zawadi inatoka kwa Mungu. Kwa wakati sahihi Mungu atanipa. Na ile kwamba unataka amani, basi hakikisha unaheshimu madhabahu. Madhabahu ijue maombi yako. Madhabahu itakupa mume wako. Kwa sababu Mungu angalii kama wanadamu tuangaliavyo. Mungu anaona na zaidi, anajua unamhitaji nani. Utumishi nimeanzia katikati ya maisha ya ndoa. Fikiria mpaka saa 9 hii tuko huku. Maanake Mungu alinipa mtu wa kufanana naye, ambapo kuja kwenye utumishi sio issue. Kwa sababu tunamtumikia Mungu pamoja. Hivi ni vitu naviona mbeleni, si kama nimefunga ndoa na mume wangu anajua mimi nitakuja kumtumikia Mungu madhabahuni, wala haikuwepo. Ni kitu kilikuja huko mbeleni. Tulia, Mungu anajua zaidi ya unavyojua, ili usije ukakwama. Msidiriki kumudu maisha bila msaada wa Mungu. Wadogo zangu, ni magumu mno. Kaeni na watu wazima wawaambie. Kaeni na watu wazima wawaeleze. Watu wanapitia magumu leo, lakini ni kwa sababu gani? Kuna mahali maamuzi walifanya kwa akili zao wenyewe. Kuna mahali maamuzi yaliwasumbua kwa namna moja au nyingine. Wewe umepata neema leo, manake Mungu anataka kuokoa kesho yako, anataka kuokoa hatima yako kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulia, usitumie nguvu nyingi kuishi eneo la mahusiano. Kwa wakati wake Mungu atakupa kufanana nawe. Kwa sababu gani? Wewe sio wanyongeza katika uumbaji wa Mungu. Jitahidi uwe halisi kwa utukufu wa Bwana. Asikutaabishe mtu, asikudogoshe mtu. Kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake kwa utukufu wa Mungu. Uwe mwanamke, uwe mwanamme, mtu akwambie mfupi ni machoni pake. Kuna mtu fulani we ni tolu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sikupe shida. Amekuona yeye mfupi ni yeye kwa macho yake ni tafsiri yake. Yuko mtu ambaye kwake wewe unamfaa. Mtu amekuona una kasoro, unakuta wengine wanawaacha mabinti vibaya au wanamwacha mkaka vibaya, anampa kasoro zake. Isikupe shida. Wanakwambia hivi, kilichokusudiwa kuondoka maishani mwako hata kwa nguvu zako hutakipata, ila kilichokusudiwa kubaki hata na udhaifu wako kitabaki maishani mwako. Usitumie nguvu nyingi kuishi kabisa, usitumie nguvu nyingi kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Omba kwa Mungu kwa kadiri ya uhitaji wa moyo wako, maana katika maombi mtakutanishwa na Bwana. Huko ndiko kuna usalama. Ikiwa ni Buza, asante Yesu.